Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa leo ni Jumapili ya nne, Jumapili ya Fatu Jasad ambayo leo ni hitimisho lake, na kama hivi ambavyo unaona hiki ambacho kinatokea hapa ni uchomaji wa chumvi ya mawe sambamba na kushtakia matatizo yako yale ambayo yamekuandama takribani wiki zote nne hizi ambazo zimeandaliwa maalum kwa ajili ya dua kubwa kabisa hii, dua ya mafuta ya Fatu Jasad ikiendana na uchomaji wa chumvi ya mawe katika hitimisho hili ambalo limeweza kufanyika siku hii ya leo. Unachotakiwa kufanya kuja tu ukiwa umetia nia yako, unamwambia Mwenyezi Mungu kile ambacho unaomba labda akufungulie nacho uweze kuwa katika mazingira yaliyo mazuri. Na ndio maana kila mtu ambaye unamuona anatia nia mdomoni kwake, anaongea na Mwenyezi Mungu na ichoma chumvi hii ya Mwenyezi Mungu, lakini angalia nafsi yangu, angalia kile ambacho nakifanya, kile ambacho labda nakikusudia niweze yale yaliyo mazuri yote Mwenyezi Mungu uweze kunipatia mimi, lakini yaliyo mabaya na Mwenyezi Mungu naomba uniepushe nayo. Hii ni Firdaus TV ambapo tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ni matangazo ya moja kwa moja tukitokea eneo hili la Firdaus Dua Center. Kama hivi ambavyo unaona kila mmoja kwa namna yake anakuja hapa kuja kutia chumvi ya mawe, lakini namuona mama yangu hapa amepata mtihani huu wa macho na ametoka kwenye dua hapa Firdaus Dua Center. Bi mkubwa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kwema.
Kwema, tufahamu jina lako mama yangu.
Kulo mali.
Umetokea wapi?
Mindevu Kisemvule.
Umetoka Kisemvule umekuja hapa. Hali yako ikoje? Nani amekupa taarifa za hapa mpaka umefika hapa kwa Firdaus Dua Center?
Hapa hajanipa mtoto taarifa ila kwani nishai kusikia hapa.
Ndio.
Kuna Firdaus afanya dua ndo nami nikaja.
Ni mara ngapi umefika hapa?
Hii mara ya pili.
Hali yako inaendeleaje toka umeanza kufika siku ya kwanza na leo ni mara ya pili?
Bado. Bado.
Mbali na macho ambayo tunaona Mwenyezi Mungu amekupa mtihani, labda nini kingine kinakusumbua katika mwili wako?
Mbavu naniuma sana.
Ndio.
Lakini bado.
Maradhi unajua yanapoingia yanaingia kwa mara moja, lakini utokaji wake yanatoka taratibu taratibu. Lakini ingawa Mungu amekupa mtihani huu wa macho, jinsi ambavyo unasikia dua zinavyokuwa zinaendeshwa hapo ndani, kwa upande wako umezionaje, umezisikiaje dua jinsi ambazo zinaendeshwa?
Nasikia mzuri, ila kuna vitu vingine kichwa kinanibana sana, lakini tumbo inaniuma, kichwa, lakini sijajua chochote kwa nini.
Na yeye Sheikh Sharif mwenyewe ushabahatika kuonana naye na kumweleza kinachokusumbua?
Bado sijaonana naye.
Tunakupa nafasi ya kuongea naye, ungependa umwambie kitu gani Sheikh Sharif sasa kutokana na hali yako?
Nimwambie anisaidie kuhusu macho. Na mimi si kama hivyo sioni, sina nauli, napata tabu kuja huku. Juma Alhamisi sijaja mbili na Jumamosi, Jumapili sijaja moja. Ndio leo Mungu kanijalia nipata nauli ndio nimekuja. Na hapa tatizo maji na mafuta ndio kunanishinda kununua, hela sina.
Basi alifikisha hilo.
Nashukuru.
Sheikh Sharifu, mama huyu mlemavu wa macho ametoka Kisemvule, nauli yenyewe ya kuja Zawiani huku inakuwa ni mtihani, lakini amekuja kwa sababu anaumwa na anataka apate shifaa kupitia wewe. Ni jinsi ya kumwangalia mama huyu, jinsi gani ya kumwezesha kutokea kule Kisemvule kuja hapa, lakini pia kubwa anasema akifika hapa basi walau waangalia katika lile fungu ambalo unalitoa kwa watu maalum na yeye awemo kwenye lile fungu ili aweze kupata maji na mafuta na ikiwezekana nauli tu ya kumrudisha pale Kisemvule ambapo yeye anakaa. Nikushukuru mama na taarifa hizi zinamfikia. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kila mmoja ambaye unamuona ana chumvi mkononi mwake hapa, ana kile ambacho anatakiwa akifanye, na watu ni wengi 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 kweli kweli. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako?
Mimi naitwa Sala Ali.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Chatembo.
Umetoka Chatembo umekuja hapa. Nini ambacho kilikuwa kinakusumbua mpaka umekuja kwenye dua kwa Firdaus Dua Center?
Mimi hapa ilikuwa shida kubwa inanisumbua ni mwanangu ambaye alikuwa na matatizo ya kudondoka.
Ndio.
Lakini nashukuru baada ya kufika hapa mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu kamsaidia, yeye tatizo limemuondoka kudondoka, anaendelea vizuri na dawa. Nashukuru.
Na wewe mwenyewe binafsi?
Mimi mwenyewe kubwa nilikuwa nakuja hapa kwenye dua, kwa kweli nashukuru kwa sababu kuna watu karibia miaka 10 tulikuwa tushapotezana.
Ndio.
Lakini nashukuru wameanza kunipigia simu sasa hivi wananikumbuka. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu, nazidi kumwombea dua Sharifu, Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu.
Leo ni Jumapili ya 4 na hitimisho la dua hii ya Fatul Jasad. Labda nini ungependa kumwambia Sheikh Sharif Firdaus kutokea moyoni mwako?
Yaani naomba kwa kweli azidi kugundua mambo makubwa zaidi. Maanake hii wiki ya 4 nimeona ni mengi na namwombea dua azidi kugundua mengi makubwa zaidi.
Jumapili ungependa uje na nani?
Jumapili napenda kuja na watoto wangu.
Yeye anasema anapenda kuja na watoto wake. Ndivyo ambavyo unakwenda na watu wakiwa bado ni wengi, kila mmoja kwa namna yake ana chumvi mkononi na kama hivi ambavyo unaliona jaba lenye chumvi hili, watu wanachukua chumvi wanatia nia zao, lakini pia wanakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu kile ambacho wao wanakusudia kwenda kukifanya. Namuona Captain Mjiru hapa akiwa anaendelea kuigawa chumvi hii kuwapa watu wa namna tofauti tofauti. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako?
Jina langu kwa jina naitwa Sia Mohamed.
Umetokea wapi?
Nimetokea Mlamleni.
Hii ni mara ngapi unafika hapa Firdaus Dua Center?
Mara nyingi tunafika.
Hali ikoje toka umeanza kuhudhuria mpaka sasa ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri kutokana na nyinyi na Firdaus?
Tunashukuru kwa kweli, hali ni nzuri, tunaendelea vizuri. Tofauti na mwanzo tulivyokuwa kama nuksi nuksi mikosi nini. Tunaona kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Neno lako kupitia Firdaus TV, ungependa umwambie kitu gani Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir?
Yaani sina cha kumwambia zaidi ya kumpa shukrani tu. Mwenyezi Mungu amweke umri mrefu, ampe umri mrefu, azidi kutusaidia.
Ndio dua zenu.
Tunamuombea.
Hawa ni wana Firdaus Dua Center ambao wao kwa namna moja ama nyingine wanazungumza hii kutoka moyoni mwao, na kama hivi ambavyo unamwona. Salamu alaykum. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Jina lako na unatokea wapi? Unaitwa nani?
Naitwa Mwanhamisi, natokea Mwajasi.
Umetoka Mwajasi umekuja hapa, labda nini kinakusumbua Mwanamisi? Kitu gani kinakusumbua zaidi?
Nasumbuliwa tu na mwili.
Ni mara ngapi ushafika hapa?
Hii mara ya pili.
Na mara ya kwanza na hii ya pili, labda mwili wako ushaanza kupata tofauti yoyote? Ulikuwa unasumbuliwa na nini na sasa hivi hali ikoje?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo na mgongo, sasa hivi kidogo najisikia vizuri.
Neno lako kwa Sheikh Sharif, ungependa umwambie kitu gani kutoka moyoni mwako?
Nimwambie alhamdulillah.
Sheikh Sharifu, binti huyu kutokea Mwajasi kule anasema alhamdulillah, na yeye anazidi kukuombea Mungu kutokana na hali alokuwa nayo siku ya kwanza, na leo ikiwa ni mara yake ya pili anafika hapa. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na wafanyabiashara nao hawako nyuma, kama hivyo ambavyo unaona wanaendelea kupata riziki zao za halali. Na mbele kule kama hivyo ambavyo unaangalia hapa ni kituoni Firdaus Dua Center, watu waliokuja kwenye dua hawa wakiwa wanaelekea kwenda kupanda mabasi haya ambayo sasa yanasimama hapa hapa kituoni kwa ajili ya kufika katika eneo ambalo wao wametokea, Kisemvule, Vikindu na maeneo kadha wa kadha. Kama vile ambavyo unamsikia kondakta huyu wa gari hili ambalo linakwenda Muhoro, yeye amekuja kabisa hapa na anawaita abiria ili wakapande basi waelekee kule ambapo wao ndipo walipotokea. Wakati wa Mungu ndipo wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, mimi ni Alhabibi Mungia, baby face, sura ya kitoto, na hawa bado wanaendelea kwenda kupanda basi mara tu baada ya kutoka kwenye hitimisho la dua kubwa kabisa hii ambayo imefanyika siku ya leo, siku ya Jumapili, Jumapili iliyo bora zaidi. Unaona warembo hawa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako?
Aisha.
Aisha, umetokea wapi?
Kongoi.
Umetoka Kongoi hii umekuja hapa. Ni mara ngapi Bi Aisha ushafika hapa?
Mara nyingi sana.
Zaidi kilikuwa kinakusumbua nini kipindi hicho mpaka umeamua kuja hapa kwenye dua?
Riziki.
Sasa hivi iko?
Mashallah.
Alhamdulillah. Neno lako kwa Sheikh Sharif, ungependa umwambie kitu gani sasa?
Azidishe tu kututia moyo na kazi yake afanye kwa juhudi.
Umebahatika leo kupata chumvi ya mawe na kwenda kuchoma pale kumwambia Mwenyezi Mungu kile ambacho labda una mazuri ya kujalia, mabaya kuepushie?
Nimepata, nashukuru Allah.
Labda kwa faida unaweza ukatupa siri kidogo, umenuizia nini ama hii ni siri yako hii?
Nimeomba la kwanza Firdaus aoe.
Hajafikisha miaka 75 lakini.
Inshallah.
Bi, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Tufahamu jina lako bibi yangu?
Tausi Ali.
Bi Tausi, umetokea wapi?
Natoka Sabasaba kwa Mpili.
Sabasaba kwa Mpili umekuja huku, umepanda magari mawili hayo bila shaka mpaka kufika hapa. Moja tu. Nini kilikuwa kinakusumbua mpaka umefika hapa?
Nauguliwa na mwanangu.
Sio wewe mwenyewe?
Na mimi mwenyewe naumwa, lakini ugonjwa wangu mimi mwenyewe umekuwa nafuu kuliko huo ugonjwa wa mwanangu.
Ndiyo.
Sasa ndio ninayemshughulikia huyo kila siku. Mwanangu mwenyewe hataki kuja hapa kuja kupokea madawa. Nichukue mimi nikamuibeibe, nifanyeje mfanyeje.
Basi japokuwa inasaidia na usingizi kidogo kidogo nalala. Hali ya zamani sio hali ya sasa hivi, lakini sasa uzuri wa kitu aje mwenyewe.
Je, ushakutana na Sheikh Sharif mwenyewe kumueleza tatizo hilo?
Nimemueleza, lakini usalama kidogo unatokea.
Labda kwa kuendeleza, ungependa umwambie neno gani sasa Sheikh Sharif kuhusu kijana wako ambaye bado hajakaa vizuri?
Namwambia kijana wangu hajakaa vizuri, lakini kidogo matumaini yanaanza kupatikana.
Yanaanza kupatikana.
Kwa hiyo nifanyie kila njia, unitafutie hata watu wewe kwa nguvu zako, ili akanisaidie yule mtu kumleta huku au kumfata pale alipo.
Mungu atamfanyia wepesi. Atalifanyia kazi. Asante.
Mimi niseme kwamba Allahu yarzuku man yashau bighairi hisabi, kwamba Mungu akitaka humpa anayemtaka kumpa pasi na kumhesabia, kwa sababu hata mimi mwenyewe katika mazingira ya kawaida siwezi kuelezea, isipokuwa tu niseme kwamba mimi nimesomeshwa na baada ya kuwa ninasoma Allah akajalia kuhifadhi, kwa kuwa amenikoseshea kuona, akanipa claiming capacity hii kama compensation ya kutokuona.
Naam. Anataka, anaweza. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nami nirudie kusema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Nimeona ukiwa unatolea maana ya zile herufi kwamba herufi ikiwa moja peke yake haiwezekani mpaka labda ziwe mbili, ziwe tatu, ziwe nne, na ukawa unazichambua kila mmoja na maana yake. Hili likoje labda kwa faida ya watu?
Hii kwa faida ya watu wajue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mkamilifu, na mafundisho aliyoyatoa Allah kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo makamilifu kuliko mafundisho mengine yeyote yale.
Alayhi salam. Ndio.
Na mfano hai tuliona pale katika zile alphabet A mpaka Z, hupati sentence mpaka herufi iwe zaidi ya moja, lakini kupitia alifu mpaka ye kila herufi ilikuwa inatengeneza sentence.
Ndio. Tayib. Tayib.
Hii maana yake ni kwamba inna Allaha indahu ilmu saa, kwa Mwenyezi Mungu pekee ndo kwenye elimu ya vyote.
Tayib, tayib.
Naam.
Labda tu kwa kumalizia, tulikuwa wote kwenye kongamano pale Kiwalani, lakini pia umebahatika kufika kituoni hapa. Moja ya vitu ambavyo wewe bila shaka vimekuvutia ni kutaka kuja tena Jumapili hapa, na ukasema mlango wa 4 lazima usome wewe mwenyewe. Hili likoje Sheikh Mungi?
Hili limenivutia kwa sababu kwanza Firdaus Dua Center watu wake wakarimu, na nilipofika walinipokea pasi na kujua kwamba huyu ambaye anayekuja au tunayempokea atakuwaje baadaye, atafanya nini baadaye, kwa sababu mimi hapa kituoni ndio mara ya kwanza kuhudhuria, na jambo kama hili liliwahi kutokea mahala fulani hivi, lakini watu yale mapokezi yao kwangu hayakuwa mazuri, wakanifananisha kwa labda meombaomba fulani, lakini hilo Firdaus Dua Center halikutokea.
Tayib. Sawa. Ni nani? Sawa. Tayib.
Nilipokelewa, nikaandaliwa kiti, nikakaa mpaka pale Mungu alipotaka watu wanijue kwamba aliyepokelewa ni nani. Basi Mungu akafanya hivyo na alhamdulillah wamenijua. Maanake hii tunasema kwamba mambo ya Mungu yalivyo ni simple in listen but tough in action.
Nikushukuru.
Inshallah.
Maana tutakuja kuipata Jumapili utakapokuwa unakuja.
Inshallah.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, kama hivi ambavyo unasema, kazi yetu ni kukuhabarisha, kazi yetu ni kukujuza na kukuambia kile chote ambacho wewe hukifahamu kupitia hapa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini kama unatokea maeneo ya mjini, fika Mbagala. Ukifika Mbagala, panda gari zinazokwenda Kisemvule. Ukifika kituo kinachoitwa Kongowe, mwambie kondakta nishushe Kongowe kwa Sheikh Sharif ama Kongowe kwa Mkorea. Ulizia kituo cha dua cha Firdaus Dua Center, utafika hapa. Tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu, sanjari na Kingo Property ambao wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako. Nyuma ya kamera yuko Awadhi ambaye kuhakikisha katika moja na mbili analifanya jambo lililo bora zaidi kwako wewe. Sauti hii unaisikia ni sauti ya Jemedari Al-Habibi Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema kupitia hapa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Endelea kuangalia Firdaus TV. Wabillahi tawfik.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi Sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.